Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni wakati mwingine tena tunakutana kupashana zile ambazo zimeendelea ku happen na kutrend sana huko katika mitandao ya kijamii, hasa kunako klabu ya Young Africans ambako unaambiwa kuna mazungumzo ya kwanza ambayo ameyatoa kocha Miloud Hamdi. Ameweza kuzungumzia juu ya kile kitu ambacho anakitaka kukifanya kunako klabu ya Young Africans. Si hivyo tu, amejaribu kuzungumzia pia ni nini anakitaka kunako kikosi hiko. Siku kadhaa ametambulishwa Miloud Hamdi kama kocha mkuu wa klabu hiyo mara baada ya Salamovic kutimka klabuni hapo na kutimkia Algeria, ambako tayari ameshakwisha kuanza majukumu yake katika klabu ya CR Belouizdad, ambapo lakini kiti hicho amemwachia Miloud Hamdi ambaye alikuwa pia ni kocha wa Singida Black Star na mara moja akajiunga na klabu hiyo Young Africans tayari kuanza majukumu yake. Lakini alivyokuwa akifanya exclusive kunako klabu hiyo Young Africans baada ya kujiunga na klabu hiyo, alijaribu kuzungumza kiu yake ya mafanikio kunako klabu ya Young Africans, lakini pia alijaribu kuzungumzia ni nini anakitaka zaidi sana kunako klabu hii Young Africans. Aliweza kuzungumza klabu ya Yanga anaijua kwa sababu imecheza michuano mikubwa bara Afrika kwa muda mwingi, lakini yeye pia alikuwa akifundisha timu nyingi Afrika na kufika katika michuano hiyo ya klabu bingwa bara Afrika. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akisikia Young Africans katika hatua hiyo, na yeye alichokiahidi kwamba lazima aendeleze kuiweka Young Africans kunako michuano hiyo ya klabu bingwa bara Afrika. Lakini pia akajaribu kuzungumzia juu ya kiu yake kuona kwamba klabu ya Young Africans na kikosi chake kinakuwa ni kikosi tishio katika safu ya ushambuliaji. Alichokizungumza ni kwamba yeye anahitaji sana kuona timu yake inashambulia, yani mpaka wakati mwingine watu wanamuona ni kama kichaa kwa sababu anahitaji magoli mengi kunako mechi. Yani yeye bwana anasema ikiwezekana hata magoli aliyokuwa anayapata Salamovic yawe machache kwa upande wake. Yeye anasema anahitaji magoli mengi kunako timu yake ambayo anaifundisha. Hataki kuona sare ya bao 1-1, ushindi wa bao 1-0, hataki kabisa kuviona hivyo. Anasema yeye atapendezwa zaidi kuona timu yake ikishinda bao 5, 6, 7. Hivyo ndivyo kiu yake ilivyo kunako klabu ya Young Africans. Kocha huyo alijaribu kuzungumza na kujinadi kwa kiasi hiko. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni kwamba kocha huyu ameshaamini na ameshakwisha kuweka wazi kikosi chake tayari na ameshakwisha kuona wachezaji ambao wataingia kunako first 11 yake, na hivi karibuni nimekuletea moja kati ya update ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya mwamba huyu kutangaza wachezaji ambao wataingia kunako first 11 yake. Lakini kumbuka kwamba siku ya Jumatatu ya Februari 10 Young Africans atashuka dimbani kuwavaa JKT Tanzania kunako uwanja wa General Isamuhyo hapo jijini Dar es Salaam Mbweni, ambapo Young Africans watakaribishwa na wanajeshi hao. Young Africans atashuka katika mchezo huo akiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 6, mabao ambayo Young Africans yalipata katika mchezo wao ambao walikutana KenGold siku kadhaa zimepita. Lakini trendi ya Ladack Chasambi kunako klabu Young Africans kidogo imekuja kugeuza muonekano na mvuto wa Young Africans kuendelea kubaki kileleni, hasa Simba Sports Club walipo toka sare na Fountain Gate, ambapo Young Africans sasa anaendelea kusalia kileleni. Anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anaendelea kusalia hapo kileleni na kujiwekea wakati mzuri wa kuendelea kuwepo kileleni. Ili afanye hivyo basi, katika mechi yake ambayo atakutana na JKT Tanzania anahitaji ushindi, na Plato wa mchezo huo tayari kashapatikana. Unaambiwa Ahmed Arajiga ndo atakuwa mwamuzi katika mchezo huo ambao Young Africans atashuka dimbani kuwavaa JKT Tanzania. Mchezo ambao utakuwa ni mkubwa kweli kweli, ambao utakuwa umesubiriwa kwa hamu kutokana na kwamba Young Africans katika technical bench atakuwepo Miloud Hamdi ambaye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya Young Africans. Je, Nini kitatokea kunako mechi hiyo ambayo head kocha wa klabu hiyo Miloud Hamdi atakuwepo katika technical bench kwa mechi yake ya kwanza kunako klabu ya Young Africans. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans wategemee kuona mabao mengi kama jinsi ambavyo alivyosema kunako mechi hiyo. Lakini kwamba nikwambie tu kwamba majibu yote unayo wewe, hakikisha kwamba tunakutana katika comment hapo, chaweza comment yako hapo, afu mimi nitakuja kupita nayo. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Clement Mzize kuwa mfungaji bora mpaka sasa hivi akiwaburuza mastaa kibao kunako ligi ya Tanzania, hasa ambao wanamfukuzia mchezaji huyu Clement Mzize ambaye ameshakwisha kupachika magoli 9 akifuatiwa na Elvis Rupia ambaye alikuwa na mabao 8 hapo kabla ya mchezo huo wa Young Africans kutamatika. Ikumbuke kwamba Elvis Rupia amekuwa bora katika top scorer katika muda mrefu akiwa piku wachezaji na mastaa wa Simba kama Leonel Ateba, Prince Mpumelelo Dube, Pacome Zouzoua na Jean Ahoua ambaye ana mabao 7. Lakini Clement Mzize amehusika katika mabao 13 kama jinsi ambavyo takwimu zinasema. Clement Mzize ndo mchezaji ambaye ana mabao mengi zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba bado timu 9 Mzize kuweka rekodi ya kipekee. Unaambiwa mpaka sasa kinara wa upachikaji mabao kwenye ligi yetu ya NBC Tanzania ni Clement Mzize akifunga magoli 9, akimpika Elvis Rupia mwenye mabao 8 aliyeshika uongozi kwa muda mrefu. Mguu wake wa kulia umefunga magoli 4, wakati magoli 3 akifunga kwa kichwa msimu huu, na mguu wa kushoto haujafanya kitu chochote kunako msimu huu. Mzize amevunja rekodi yake ya msimu uliopita akifunga magoli 7 pekee. Msimu huu zimesalia mechi 13 akitafuta rekodi ya kuwapiku John Bocco pamoja na Faisal waliofunga magoli 19 wachezaji wa ndani wazawa. Lakini bado akiwa na safari ndefu ya kufikia Mohamed Hussein Machinga aliyefunga mabao 26 akiwa ni mchezaji mwenye rekodi pekee, mchezaji mzawa kufunga magoli mengi zaidi. Mpaka sasa ni timu 9 pekee zilizobaki ambazo Mzize hajazifunga, na timu hizo ni pamoja na Simba, Azam, Singida Black Star, JKT Tanzania ambao wanaenda kukutana na Young Africans, lakini Mashujaa FC, Pamba Jiji na Namungo ambao timu pekee ambazo Clement Mzize hajazifunga kunako ligi ya NBC Tanzania Bara. Bana, kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea ku happen, na mimi nikasema mwanafamilia wa HNT Media nikupitisha katika taarifa hii hapa ili uweze kujua ni nini kinachokwenda ku happen na kutrend. Bana, tayari kocha Miloud Hamdi ameshakwisha kupeleka majina mezani ni wachezaji wapi anaowahitaji kunako klabu ya Young Africans. Taarifa tunazo, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi ambazo tunakuletea. Kwa mdoto ulikuwa nami, endelea kusalia nasi. Bye bye.